Alama Media.
Yako mambo mengi ambayo ungependa uyajue kuhusiana na Mwafrika na historia yake pamoja na utamaduni wa Mwafrika, Afrika asili yetu. Leo niko hapa kwa Mheshimiwa Chifu Malinga Mkoma, Himaya ya Unyamwanga. Mimi ni Dr. Herisanga, karibu. Baba Chifu.
Naam.
Leo tuko hapa tunataka kujua tunaposema chifu, chifu ni nani? Watu wengi siku hizi hawaelewi chifu ni nani. Chifu ni nani hasa?
Chifu ni kiongozi wa kijamii. Chifu anapatikana kwa kuteuliwa na wala si kwa kuomba kura kama wa madiwani, wabunge, mheshimiwa rais, rahasha. Machifu wanapatikana kwa njia ya kuteuliwa na wanateuliwa na wazee wa himaya husika.
Hao wazee wanateuliwa na nani?
Hao wazee waliteuliwa awali kabisa tokea enzi za huko nyuma, na kila chifu anapofariki basi wazee wale wale ndio wanaochukua jukumu la kumteua chifu mpya, na wale wale wazee wanaendelea kuwafundisha watoto wao. Pindi wanapofariki basi kazi zile zinabaki mikononi mwa watoto wao.
Kwa kuna familia maalum ambazo na wenyewe ni watoto, akiondoka yeye mtoto wake anarithi kuchagua chifu.
Ndiyo, na si wote ni wazee wa mila. Kwenye himaya yetu ya Unyamwanga tuna baadhi ya koo ambazo zinahudumu kama wazee wa mila wa eneo lile. Kwa mfano tunao kina Sicharwe ambao ni wazee ambao wako jirani sana na shughuli za ufalme. Lakini pia tunao kina Simwanza, lakini tunao kina Sichone, tunao akina Skapizie, tunao akina Simkanga, tunao akina Sinkala na koo nyingine ambazo siwezi kuzitaja zote. Hao kwa kifupi ni ndio watu maalum ambao wanashughulika na shughuli za ikulu ya chifu.
Baba chifu, watu wengi siku hizi leo wanashindwa kutofautisha kati ya kiongozi wa dini na uongozi wa uchifu, kwa sababu chifu anakataza uchawi, chifu anakataza watu wasiibe, chifu anakataza mtu asichukue mke wa mtu, chifu anakataza mambo yote mabaya anakataza. Halafu viongozi wa serikali na wenyewe wanakataza. Kuna viongozi wa serikali, viongozi wa kidini ambao viongozi wa kiroho, halafu katikati kuna chifu. Hapa mstari ukoje? Utofauti wake ukoje?
Ni kwamba chifu ni mtawala wa kijamii, ni kiongozi wa watu wote. Chifu anafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Ukiangalia serikali inapokuwa na mikakati mbalimbali au kampeni mbalimbali, kwa mfano kampeni za kipindupindu, kampeni za ukimwi, kampeni labda za watu kujiandikisha kwa ajili ya daftari la kudumu la wapiga kura na mambo mbalimbali ya kiserikali, watu kujitolea, watu kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo, watu wanakuwa ni wagumu sana kuitikia. Lakini wakiwatumia viongozi wa mila ambao ndo sisi tukiihamasisha jamii, jamii inafanya bila ubishi wa aina yoyote. Kwa hivyo utaona jinsi ambavyo chifu na watu wake walivyo jirani sana na serikali.
Sasa kwa nini chifu yeye anakuwa na sauti zaidi na watu wanakimbia kuitikia akiongea chifu? Shida ni nini?
Ni kwamba shughuli za uchifu zilianza zamani sana, nafikiri miaka 400 na kitu, kabla hata ya hizi dini za Islamiki, dini za Kikristo hazijaingia katika nchi yetu au katika Afrika kwa ujumla. Machifu walikuwepo. Kwa hivyo watu waliamini sana shughuli za kichifu na waliwasikiliza sana machifu. Machifu ndio walikuwa watawala wakuu kwenye maeneo yao. Wote machifu wa Afrika, tukiangalia hata kwetu Tanzania, kina Mkwawa, kina Milambo, huku kwetu walikuwepo kina Chifu Mkoma. Kwa hiyo watu walipokuwa wakifanya shughuli katika sehemu yao ya himaya ya utawala, walimwamini sana chifu. Na chifu akiongea jambo kwamba jamani kuna 1 2 3, watu walikuwa wanafuata. Ndio maana hiyo hali, zana hiyo imeendelea hadi leo. Chifu akizungumza jambo watu wanamsikiliza. Tena wanamsikiliza kuliko hata mchungaji wa dhehebu. Na ndio maana hadi leo chifu akiongea chochote watu wanafuata, watu wanasikiliza.
Yani ni kweli umesema miaka mingi, ni kweli story inaonyesha Miaka mingi sana kabla kuingia dini za Kikristo, Uislamu, Ubahai na dini zingine, uchifu ulikuwepo. Sasa nguvu ya chifu, yani nataka kujua nguvu ya chifu hadi watu wanaogopa ni nini hasa?
Sisi tunaamini wazi kwamba hata ukisoma kwenye Biblia, mwanadamu anapofariki, lakini nafsi ambayo ndio roho inabaki kuwepo tu. Anayejua ile roho inatunzwa wapi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi watu wa mila tunachoamini ni kwamba watu waliotangulia nafsi zao zipo zimehifadhiwa. Kwa hiyo nguvu za machifu zinatokana na nafsi hizo. Ndio maana machifu unaweza ukaongea jambo likawa, ukaongea jambo ukaomba mvua ikatokea, lakini ukaomba mahali popote palipo na kero juu ya chifu yule, ukashangaa chifu umeongea jambo lolote baya dhidi ya eneo lile, lile eneo linapigwa laana kweli kweli, mvua haiwezi kutokea, laana zinakuja, mambo yanakuja, mambo ya ajabu ajabu, na hayo yanatokea mara nyingi sana, na watu wanakuja kukili, tunakwenda tunaongea maneno tu ya kuomba mizimu yetu ya himaya, basi yale mambo yanafunguka na yale mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo hizo ndio nguvu za machifu, na ndio maana tumekabidhiwa hizi zana unazoziona mzee wa mila ameshika hapa. Lakini pia kuna fimbo hii hapa. Hii ni fimbo ya himaya ambayo mimi nimelisi kutoka kwa machifu waliopita huko nyuma. Ukiangalia mimi ni chifu kitukuu, ni chifu wa 28 tokea dunia imeumbwa, na hasa kwetu Unyamwangani. Mimi ni chifu wa 28. Kwa hiyo ni muda mrefu sana.
Kwa hiyo hii fimbo maana yake ina zaidi ya miaka 1000 na kitu. Kama chifu wa 28, kama kila chifu alitawala kuanzia miaka 50, maana yake ni zaidi ya miaka 1500 iliyopita.
Fimbo hii imebadilishwa karibu mara mbili. Ilikuwepo fimbo ya awali kabisa ambayo ilikuwa imetumika kwa wale machifu huko nyuma. Lakini tulipokwenda miaka fulani mpaka miaka ya 90, kuna fimbo ambayo ilikuja ikatengenezwa tena nyingine. Wanapotengeneza hii fimbo ni lazima waitambikie kama walivyotambikia zile za kwanza. Zinapewa nguvu na mamlaka. Basi ilivyotambikiwa ile fimbo ile, chifu ambaye mimi nambadili leo alikuwa anaitumia ile fimbo. Lakini nakumbuka kuna siku kuna mtu mmoja alimkorofisha, alimpiga na ile fimbo, ile fimbo ilivunjika vunjika. Japo ninayo mpaka sasa hivi mabaki nimetunza. Basi ndipo tulipoamua kutengeneza fimbo nyingine hii hapa na kuitambikia. Kwa hivyo hii fimbo ninapozungumza hivi ina miaka 3.
Oh, tunashukuru sana. Sasa manake hii fimbo mtu wa kawaida haruhusiwi kuishika kabisa.
Kwa kweli haruhusiwi kuishika.
Akiishika anaweza kupata madhara.
Fimbo hii ina baraka na laana ndani yake. Anaweza kaishika, sijui kinini kinaweza kikamtokea. Pengine anaweza kapata matatizo, pengine anaweza kapata baraka zaidi, siwezi kujua. Maanake fimbo hii inaongozwa na nguvu za mizimu.
Okay, hapa kuna kitu umeongea kwamba kwa imani ya uchifu hasa huku kwenye Unyamwanga kwamba nyinyi mnaamini mtu akifa zile nafsi anayejua ni Mungu. Kama maandiko yanavyosema, nani ajuaye roho ya mwanadamu inako kwenda. Kwa mnaamini zinakuwepo. Kwa hiyo kukitokea jambo lolote, wale machifu tafsiri yake kuanzia chifu ule wa kwanza na nguvu zake na uwezo wake, mnaamini na yule wa pili na watatu mpaka leo bado wapo. Kwa kile kitu ambacho ukisema wanakuja kukusupport kwa sababu wewe unafanya kazi ile ambayo ulikuwa unafanya wao.
Yes, ndivyo ilivyo. Tunasapotiwa kwa nguvu nyingi. Ni kwa nini chifu uongee jambo litendeke? Ni kitu gani kinachokuwa katikati ya wewe chifu na kile ulichokinena? Kwa sababu ukiongea jambo, jambo linafanyika. Ni mambo mengi, ni mifano mingi naweza nikakupa. Yaani mambo yanafanyika tena bila wasiwasi, tena bila shaka, yanafanyika kabisa.
Kwa unataka kuniambia kwamba sio ikitokea mtu amemuudhi chifu akafanikiwa na chifu akachukia kutoka ndani akamnyoshea fimbo kwamba wewe, huyo mtu anaweza silale.
Wengi wamepata laana, sio kufa tu, lakini wengi wamepata laana, mambo yao yameharibika kabisa. Wengine wamekuwa machizi, mataila, watu wanakimbia huku na kule kusikojulikana, hadi wamlete ikulu kwa chifu, na chifu uongee maneno ya hekima, kumwombea baraka kwa Mwenyezi Mungu, basi mambo yake yanakaa sawa.
Sasa hapa kuna mstari kidogo ambao unachanganya. Hii ni asili ya Afrika na utamaduni wa Afrika. Wazungu walipofika Afrika walikuta uchifu upo na waliingia kwa machifu, wakashirikiana na machifu na baadaye wakachukua mipaka. Kama hapo unakuta Zambia iko kule, Tanzania iko huku, lakini Wanyamwanga wako Zambia na Tanzania na Malawi pia. Sasa wakaleta na dini zingine zikaingia dini. Hizi dini zimekuja zinaukataa uchifu, na dini zinaomba, kuna jambo wanaomba, machifu wanaomba, wote wanaomba mambo ya rohoni. Sasa nani mkweli hapa?
Unajua dini zipo na dini zimeletwa na hawa wenzetu weupe. Waislamu dini hii imeletwa na Waarabu. Ukristo umeletwa na wazungu tulizorisi kutoka hao wenzetu weupe. Lakini ni vitu ambavyo ni vya asili tulivyokuwa navyo sisi wenyewe tokea enzi hizo. Kwa hivyo sasa siwezi kusema labda viongozi wa dini wanaongopa au wanasema ukweli, ila ninachotaka niseme, sio kila dhehebu halitambui habari za mila na tamaduni. Hapana, ni baadhi ya madhehebu. Na ukiangalia ni watu kuto kusoma Biblia wakaijua vizuri. Ukisoma Biblia vizuri ukaijua, huwezi kuipinga mila hata kidogo. Kwa sababu mila tunakanusha, tunakataza habari za ushirikina, mila tunapinga habari za ushoga, lakini mila tunakataza watu kukata miti hovyo, mila tunakemea vitendo vya ubakaji, mila tunakataa vitendo vya uzinzi, mila tunakemea vitendo vya vijana kuvaa hovyo hovyo, watu wanavaa nusu uchi, mila ambazo ni mila za kigeni za wenzetu wazungu. Kwa hiyo mila tunakataza mambo yote mabaya, tunakemea. Sasa leo utasemeje hawa watu wa mila, machifu labda kwamba sijui sisi hatuwatambui? Ni kutokwenda shule, watu kutokuelewa. Leo kuna baadhi ya madhehebu wanachaguana kama wanavyomchagua mwenyekiti wa kijiji, diwani, lakini kwa madhehebu ambayo watu wamekwenda shule wakaisoma Bible vizuri au Korani tukufu wakaisoma vizuri, huwezi kumpinga chifu hata kidogo. Chifu si mchawi kama wanavyotafsiri watu. Chifu ni kiongozi ambaye anapinga mambo yoyote mabaya. Ni kiongozi wa kijamii anayepinga yote mambo mabaya. Tokea enzi hizo machifu wamekuwa wakikemea mambo hayo, lakini walikuwepo machifu ambao waliendesha haya mambo tofauti na taratibu, walikuwa na mila potofu, lakini zile mila zote mbaya tulishazivunja. Sasa hivi tumebaki na mila sahihi, mila nzuri, mila ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaonekana kweli ni Mwafrika wa leo. Ziko mila ambazo tumezikemea. Kwa mfano, unaweza kurithi mjane. Kama mimi wakati naingia kwenye kiti, alifariki mwenzangu mwaka 2022. Nilikabidhiwa mama huyo hapa unayemuona huyo hapa, kwamba huyu mama alikuwa ni mke wa mwenzio, basi mtunze huyu mama, mtunze na mtoto wake. Bahati mbaya yule mtoto naona ametoka hapa. Nilimchukua huyu mama pamoja na yule mtoto. Lakini nilichokifanya, nilimchukua mama huyu, lakini nikamchukua na yule mtoto ili nimlee. Mama huyu nilimpeleka hospitali, tukapima, tukakuta afya ziko sahihi, basi tunaendelea kuishi. Ndio mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo tuna mila na tamaduni, lakini tunakwenda na mambo ya kidigitali, mambo ya kisasa. Nisingeweza kumchukua bila kupima wala nini. Kwa hiyo ndivyo hivyo.
Makubwa. Kwa hiyo leo hii kama una mtoto wako hapa amesema mimi nataka nikafungue kanisa niwe mchungaji, unamruhusu?
Mimi siwezi kukataa kumruhusu kwa sababu natambua Mwenyezi Mungu yupo. Ila kama hawa wachungaji wanashindwa kutambua machifu tupo, hiyo ni shauri yao. Lakini mimi ninachojua ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ndiye aliyeniumba mimi, akaumba na watu wengine. Tofauti ni kwamba sisi machifu tunazungumzia mambo ya hapa duniani. Tunataka tuwafanye watu waishi kwa umoja, watu waishi kwa upendo, turekebishe mifarakano, watu wasigombane, watu wasitukane matusi hovyo. Jamii zikikosana, watu wanagombaniana mashamba, kazi yetu machifu. Lakini wachungaji wao ni watu wa kiroho zaidi. Wale kazi yao ni kuwafanya watu wamjue Mungu na wajue maisha ya baadaye baada ya dunia hii, kwamba kuna maisha ya ahera. Ndio tofauti tulionao sisi. Tunazungumzia zaidi mambo ya hapa duniani, kumfanya mtu anapoishi hapa duniani aishi kwa amani, aishi kwa nidhamu, aishi kama mwanadamu anavyotakiwa kuishi. Unajua sisi sio nguruwe. Sisi ni wanadamu, tuna utashi. Huwezi kuishi kila siku ni kugombana na watu, kila siku kukosana na watu. Mtu unavaa vinguo vifupi vimini vile. Mtu kila siku ni kutukana matusi, mtu unakwenda unanyang'anya ndoa za watu wengine, unafanya vitu vya ajabu. Mambo yale yale wanayokemea wachungaji na sisi ni yale yale.
Isipokuwa sijajua kwa nini wanasema hawatutambui. Lakini sisi tunatambua na tunawatambua, lakini tunatambua wao zaidi wanashughulikia mambo ya kiroho na watu wamjue Mungu, wajue maisha ya baadaye baada ya maisha haya ya leo. Lakini sisi tunatengeneza maisha tulionayo kwa sasa hapa duniani.
Asante. Kwa hiyo kwa mfano leo ikitokea kuna mtu anakuja hapa, wale wanavaa nguo fupi kama hawa mabinti, kwa chifu hapa ni marufuku.
Ni marufuku, na baraza langu hili unaloliona hili, tunampiga faini, analipa mbuzi wa thamani 50,000, lazima alipe.
Kama ikitokea amekaidi kulipa,
Sisi akikaidi kulipa, sisi hatumpeleke polisi, hatuna migambo wala polisi. Sisi bwana, mtu akitudhalau tuna nguvu, kama nilivyotangulia kuzungumza. Sisi nguvu zetu ni mizimu. Sisi tukimnenea maneno mabaya amekwisha. Huo ndio kweli.
hii imekuwa kama dhana na watu wengi sana wamekuwa hawaamini uwepo wa mizimu na hawaamini kwamba akiombewa laana inaweza kumkuta mizimu ikamdhuru. Hili ni likoje?
Wengi wamezuliwa na tuna mifano hai. Mimi katika ziara yangu nilipochukua hii nafasi, nilifanya ziara Unyamwanga nzima ili watu waweze kunifahamu na mimi niweze kuwafahamu. Nakumbuka nilifika katika kijiji kimoja hapo bondeni, sehemu moja panaitwa Nsanzia. Nsanzia ni karibu na hapo Chiwezi na Namole katikati pale. Kuna mama mmoja alikuwa anafurahi sana alipotuona, alikuwa anacheza cheza muziki na nini. Sisi tukalimiwa pale, wametupatia soda, bia. Yeye akaja akabeba bia, akachomoa bia moja, akafungua na meno, sikuongea lolote, lakini tunachoamini mizimu ipo. Kilichotokea yule mama, yule mama alipata kichaa pale pale. Nimpigia simu usiku kwamba yule mama alivyo, na wapigia simu nikamwambia wamuombee yule mama, na walipofanya hivyo yule mama alipona. Na si huyo tu, ni mengi yaliyotendeka, mengi mengi mengi.
Ilikuwa ni vitu vimeletwa kwa ajili ya kuliwa. Kosa lake ilikuwa ni nini hadi mizimu ichukia?
Mimi ni chifu Sachi, hakuruhusiwa kuchukua vile vitu. Kwa hiyo anapochukua vile vitu maana yake anatumia nguvu zake binafsi. Mizimu haipendi. Kutokana na mamlaka nilionayo mimi, asingeweza kuchukua bila ruksa ya kwangu au bila ruksa ya wazee wangu wa mila ambao ndo hawa hapa. Kwa hiyo kwa mizimu wameshawakwaza tayari.
Kwa neno lako kwa vijana na watu ambao hawajui tamaduni za Mwafrika, vitu vinapokuwa vimekuja na mtu mkubwa yuko pale, vinatakiwa vichukuliwe kwa baraka za mkubwa, atangulie kula au aruhusu kusema endeni kuvitumia.
Mila zetu zinaeleza toka awali. Mtu yeyote anapokuwa mkubwa yuko pale, achana na chifu tu, mtu yeyote mkubwa anayekuzidi lika, hata kama mnakula chakula, mila za Kiafrika, mtoto mdogo huruhusiwi kunawa kabla mkubwa hajamaliza kula. Na hata kama utakuwa wewe umeacha, unatakiwa ukae bila kunawa kiutaratibu mpaka mtu mzima akimaliza akinawa, ndipo mdogo unawe, and then utoe vyombo. Mila na tamaduni ni vitu ambavyo kwa kweli tunapaswa kuvienzi na kutambua yale yaliyokuwepo nyuma. Watu hizo heshimiana lika hadi lika. Lakini sasa watu wamedharau haya mambo. Vijana wa kisasa waheshimu mkubwa ni nani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka jana, tumeitwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumeitwa Dodoma kule. Alikuwa anazungumzia habari za Mwafrika na tamaduni zetu. Ametuasa machifu tuende turudi makwetu, tukazihamasishe jamii zetu, watu waishi kutambua na kuheshimu mila na tamaduni zetu. Na akaasa kabisa kwamba turudishe mila zetu, na kwamba mtu anayekataa mila zake huyu ni mtumwa. Kwa nini sisi tunaiga mila za kizungu? Tuige mila za kwetu zile zile tulizokuwa nazo nyuma, tuzirejeshe, tuzienzi, madhali zile mila potofu tuziache.
Lakini unahisi ni kazi nyepesi kwa sababu dunia imebadilika sana siku hizi na mitandao hapa watu wako sana kuangalia mila za watu weupe na wanaona kama huo ndo utu. Mtu mstaarabu aliyestaarabika, kiwango cha kustaarabika ni kuishi kama wazungu wanavyoishi. Sasa hii ya kwenda kutambika, leo nimekutuna kula, nimeshiba, mimi niendelee kusubiri mpaka baba umalize kula ndo ninawe, Unaona itakuwa rahisi kurudi kwenye mila?
Kuthamini mila za wenzetu sio maendeleo, ni ushamba. Tunapaswa kuenzi mila tulizokuwa nazo awali, kwa sababu mtoto mdogo umekaa pale unakula chakula na mtu mzima, mtoto mdogo ameacha anyanyuke aondoke aende zake, mtu mzima abaki anakula pale. Wa kutoa vyombo pale ni nani? Wakati mtoto mdogo huyu huyu anapaswa kukaa pale kwa ajili ya kusubiri kumnawisha mtu mzima. Huo ndio ukweli, ndio uhalisia. Tunapuuza, lakini kitendo cha kupuuza na kufuata hizi mila za wazungu tumepotoka.
Baba, mimi ninashukuru sana kwa sababu hii elimu naipata hapa kwa kina sana. Najua itawafikia Watanzania wengi na watu wengine wengi walio ndani na nje ya nchi na huko duniani wanaosikia lugha hii watasikia. Lakini umezungumzia neno kuhusu kuomba. Naona nikiangalia Wakristo wanaomba kwa jina la Yesu, Waislamu wanataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake, lakini Wabahai nao wanamtaja Bahaula. Sisi kitamaduni kama Waafrika ambao Mwarabu alikuja hapa akatukuta tuna mila zetu na machifu. Ukristo nao ulikuja hapo katukuta na mila na tunasali, tunaomba kama ulivyosema, walikuwa wanaomba na kile kijiti wameendelea kutuachia mpaka leo unacho. Kuna mvua imesumbua, tunaomba. Kuna tatizo limetokea, tunaomba. Sasa sisi tunaomba kwa jina gani?
Ndugu mtangazaji, mimi ninapoomba kitu chochote kile ambacho kimekaa hovyo, labda mvua, tunahitaji mvua, tunahitaji nini katika nchi yetu, tunahitaji mvua za hekima, mvua zenye utulivu, tunaomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, tunamtambua. Lakini kuomba, tunapomuomba Mwenyezi Mungu, tukishamaliza kumuomba Mwenyezi Mungu, baadaye tunaanza kuomba mizimu yetu na kuwataja, kuwatukuza, tunawarehemu. Kwa sababu hata dini zote, kwa mfano ukiangalia Waislamu kuna kipindi huwa kinafika cha kwanza kuwarehemu marehemu waliotangulia, wanachoma udi, wanaanza kuwaombea wale marehemu. Basi na sisi kwenye mila tuko hivyo, tunaanza kuwataja wale watu wa zamani. Tunaanza, tumeshamtaja Mwenyezi Mungu kwanza, alafu baada ya hapo tunaanza kuwataja wale marehemu wetu, wale machifu waliotangulia wote. Kwa mfano, kama ungeniruhusu ningeweza kuomba kwa mfano tu ili uweze kuona tunaombeje kuombea hivyo vitu.
Ndio. Ruksa, karibu baba.
Unaniruhusu?
Naam.
Nashika fimbo hii ya himaya, ninasimama kwa heshima na unyenyekevu. Naanza kwa kuomba. Nitaomba kwa lugha ya Kinyamwanga alafu nitatafsiri kwa Kiswahili. Naanza. Kulenga emizimu yitu yonsi iya muina mwanga watatakulu wonsi wa musiani muwanga vyela mfumu yitu ya kutalichila walala kwewala. Nalenga Chapanga, nalenga Malinga, nalenga Ntasimurwa, nalenga Tawandulwa, nalenga Chikana Mulilo, nalenga Chipansya, nalenga mweni Mupate, mweni Tontela na maipo na chisitu cha nkumbu witu, nalenga mweni Zunga, mweni Ntipo Mkaonga, Mengo, Chambo, imipasi yonsi nyene. Twalenga ulupindi, tukulengi mvula, tukulengi mpemba muina mwanga itu, tukulengi mvula zya panza. Tata wa mwiulu, mfumu itu, leza witu, utulole, utupe ulupindi, ulupindi ulutekame, alilya kuta wantu walime mwina mwanga witu. Twakusalifya tata witu, tata witu, mfumu itu, leza witu, weno wamuno wa umvili yulu, uumba ninsi o, aliya kuti awantu twakusalifya wewe, twasalifya ni mipasi yitu, kuti zina lyako lishindamwike tata mwiulu. Nasalifya na wasalifya musanya wilelo, kuti zina lyako litukuzwe. Nasalifya mukong'onsya wa mama. Kina mama wanapiga vigelegele, maana maneno niliyoyasema, nimemwomba Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wanadamu, akatuumba machifu, akawaumba na watu wengine wote, kwamba ninaomba mvua, ninaomba Mwenyezi Mungu utupatie mvua tuweze kulima. Watu wana shida ya mvua, mvua inasumbua, lakini tunaomba mvua yenye hekima, mvua yenye utulivu, ambayo sio mvua ya kuumiza watu, mvua ya kuua watu. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, lakini bila kuwasahau mizimu wetu, Chifu Malinga Mkoma wa kwanza, namuomba Chifu Chapanga, Chifu Tawandulwa, Chifu Mweni Mpate, Chifu Ntasimulwa, Chifu Chikanamlilo, Chifu Chapanga, Chifu Chambo, Chifu Mengo, Chifu Mwene Mpate, Chifu Mwenitontela, Chifu Mwene Ntipo Mkaonga, na machifu wote nimewataja na hata ambao nimewasahau. Ndivyo huwa tunaomba, lakini tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, ndipo tunawataja na hawa, kama ambavyo na Waislamu wanachoma udi kwa ajili ya kuombea marehemu wao. Nafikiri kwa kifupi ndio hivyo, ndugu mtangazaji.
Asante sana baba. Hapa wewe nimeona unataja unasema Chifu Malinga. Halafu nawe ni Chifu Malinga. Kuna Chifu Malinga wa kwanza na unasema Malinga wa saba. Hii ikoje?
Mimi ni Malinga wa pili. Alikuwepo Chifu Malinga Mkoma wa kwanza ambaye hivi ninavyozungumza kaburi lake liko kwenye ule mlima ukifika pale Nzoka, hii barabara ya Sumbawanga Road. Ukifika Nzoka unaenda milimani. Huko milimani kuna mlima mmoja unaitwa Mlima Malinga. Malinga alizikwa pale juu ya mlima na pana maajabu pale mpaka sasa hivi. Na ule mlima huwezi kuuzunguka ovyo hata kidogo. Ule mlima hata ukishuka kule bondeni ukienda na Ming'ongo kule, ukaenda Yala, yani kila kijiji utakachokwenda ule mlima utakuwa unauona huko jirani tu hapa.
Ndio.
Kila kijiji utakachokwenda utauona huko jirani.
Unauona uko jirani.
Yani ni kitu cha ajabu sana. Kila utakapokwenda unauona huko jirani. Na hata ukipanda huko juu kija huko Nzoka, Lwasho, wapi unauona huko jirani. Kwa hiyo ni mlima ambao una maajabu yake na mlima wa historia. Yule Malinga ni chifu wa miaka hiyo. Nadhani katika mtiririko wa machifu ni kama sitakosea sana, anaweza kuwa ni chifu wa 4. Kama si wa 4 basi ni chifu wa 5. Kwa hiyo mimi niliposimikwa kuwa chifu nilipewa jina. Maana yake unapopewa uchifu jina lako la asili linakoma siku hiyo. Kwa hiyo nilipewa jina la Chifu Malinga Mkoma. Jina langu la asili naitwa Juma Mohamed Siame.
Juma Mohamed Siame.
Ndio. Nilipopata uchifu siku nasimikwa nikapewa jina la Chifu Malinga Mkoma. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2022.
Hayo majina anayetoa ni wale wale wanaotoa, wale waliopiga kura.
Hao wazee wa mila wanaomsimika chifu ndio wanaompa na jina, wanakaa wanafikiria, wanakaa kwenye maombi, alafu baadaye wanapata jina. Sijajua wanatumia nguvu gani, wanapata jina kwamba huyu atakuwa chifu fulani. Na wanachukua majina ya machifu wale wale wa awali. Ndio maana utakuta kwa mfano hata Chifu Chikanamlilo ambaye ndio mwenye jina la shule ya hapa Ndalambo. Chifu Chikanamlilo. Chikanamlilo alikuwepo, ndio yule Chifu Msiani Mwangavyela, chifu wa kwanza wa Unyamwanga. Aliitwa Chifu Chikanamlilo. Maana yake alishuka na moto. Yeye ndiye watu wake walipekecha moto, ukapatikana moto.
Hii ni historia ya miaka mingi sana tumesoma shuleni.
Ndio, alipekecha moto, moto ukapatikana, lakini alilima kwa kutumia, kuna vitu kwa Kinyamwanga tulikuwa tunaita njalala. Alafu alikuwa na nywele nyingi sana, alikuwa ameweka mle ndani. Maana yake sisi historically sisi tunatoka Kongo.
Wanyamwanga au wake.
Sisi tumekuja kupata uchifu ugenini. Yaani ukifuata historia, sisi sio wenye eneo hili. Sisi historia tunatoka Kongo. Wanyamwanga historia yao ni kwamba wengine wanatoka Zambia. Kwa mfano kina Sinyenza, mke wangu yule pale na Nyinza, wanatokea Zambia kule Chilanga kule. Lakini wapo akina Sichone hawa, kuna sehemu wanakotokea. Haya, kuna wengine wanatokea Unyia huko, wengine wanatokea Malawi. Lakini sisi kina Siame ambao ndo kina Mkoma hii ninayosema Mkoma hii, tunatokea Kongo, Brazzaville.
Ndio.
Chifu wetu wa kwanza yule ambaye ni Msiani Mwangavyela alisafiri kutoka Kongo kaja kapita milima ya Kongo hii, akaja moja kwa moja kaambaa mpaka sehemu moja Kasama, Zambia.
Alama